Inaletwa kwenu na UTT AMIS, mshirika hakika katika uwekezaji. Tahadhari, thamani ya kipande inaweza kuongezeka au kushuka.
Ndugu wa Tanzania, watazamaji, leo nimewaletea mfuko wa watoto ambao ni miongoni mwa mifuko sita iliyokuwepo UTT. Miongoni mwa mfuko huo ni mfuko wa watoto. Kwenye mfuko wa watoto tumewekeza kwenye maeneo tofauti tofauti. Mfuko huu umewekezwa kwenye masoko ya hisa, lakini pia mfuko huu umewekezwa kwenye masoko ya fedha. Kwa maana hiyo basi, mfuko huu mwekezaji akiwekeza katika mfuko wa watoto atakuwa anamkuzia mtaji wake mwanaye. Na wawekezaji wote, awe ni mtoto wako wa kumzaa, awe ni mlezi ama ni mtoto wako wa kufikia, watu wote unaruhusiwa kumfungulia mtoto mwenye umri wa miaka 0 mpaka 17. Ndio tunasema huyu ni mtoto. Lakini mfuko huu wa watoto una ukomo ama una mwisho wa mtoto kukaa katika mfuko huu. Mtoto akifikisha umri wa miaka 24, basi mzazi hana budi kutoa pesa za mwanaye ama kumhamishia kwenye mifuko mingine iliyokuwepo UTT AMIS. Kwenye mfuko wa watoto kiwango cha kuwekeza kisipungue shilingi 10,000 tu na kuendelea. Hatuna kiwango cha juu cha uwekezaji. Lakini pia mzazi mlezi anaruhusiwa kuongeza kwa kiwango kisichopungua shilingi 5,000 tu, na ataongeza vile anavyotaka yeye aongeze. Hatopangiwa aongeze kwa muda gani. Ana uwezo wa kuongeza muda wowote, saa yoyote, kwa wastani wa faida wa 12% ni average return, kwa maana inaweza ikapungua ama ikaongezeka. Na kwenye mfuko wa watoto, huu mfuko ni manufaa zaidi kwa mzazi ama mlezi kwa ajili ya kesho ya mwanaye. Tumeweka miaka 24 ni mwisho wa mtoto kuwekeza katika mfuko huu, tukiamini kwamba miaka 24 mtoto ameshamaliza elimu ya chuo kikuu. Kama mzazi unaweza ukamuuliza mwanao anataka kufanya nini, awe na mtaji wa kuanza kutafuta kipato. Sawa, kuna mambo ya ajira, kuna mambo ya kazi, lakini tunasema ajira imkute tayari ameshajijenga. Kwa maana ajira ikija sawa, isipokuja ni sawa, tayari mwanao umeshamtengenezea msingi wa kuanza kutafuta pesa. Lakini pia kama ulimfungulia mtoto mfuko wa watoto, yupo chini ya miaka 12, ana miaka 11, ana miaka 10, ana hiyo miaka 0, ana siku moja, mzazi hatakuwa na access ya kutoa pesa za mwanaye mpaka atakapotimiza miaka 12. Akitimiza miaka 12 tunamruhusu aanze kutoa, na akitoa atasubiri ndani ya siku 10 za kazi. Tumeweka miaka 12 tukiamini kuwa miaka 12 mtoto anaenda kuanza elimu ya sekondari. Kwa hiyo mzazi unaanza kutoa hela kwa ajili ya ada na kumwendelezea mtoto kwa ajili ya elimu ya sekondari. Kwa kutoa mfano halisi kabisa, mzazi mwenye mtoto wa miaka 2 akiamua kuanza kumwekezea mwanaye 200,000 kila mwezi, na ukiangalia tumeweka muda wa kuanza kutoa mpaka mtoto atakapofikisha miaka 12. Kwa maana baada ya miaka 10 huyu mtoto au mzazi wa huyu mtoto atakuwa na kiasi cha shilingi milioni 46 ambacho kitaweza kumsomesha mwanaye kwa ajili ya elimu ya sekondari, lakini pia anaweza akafanya hata mtaji kwa ajili ya maendeleo ya mtoto wake. Jinsi ya kujiunga na mfuko wa watoto ni rahisi kabisa. Mzazi anaweza akafika ofisini kwetu, jengo la Sukari, ground floor, akamfungulia mwanaye akaunti, au aende kwenye website ya UTT apakue form opening scheme account form, ajaze ile form. Anahitajika awe na passport size ya mzazi na passport size ya mtoto pamoja na kadi yake ya NIDA au namba zake za NIDA. Ajaze ile form, then anaweza akairudisha kwenye email ya uwekezaji@uttamis.co.tz, wakamfungulia akaunti, then wakamtumia namba ya akaunti ya mtoto wake akaanza kuwekeza. Kwa maana kuna njia mbili za kufungua akaunti. Akaunti ya mtoto haifunguliwi kupitia simu ya mkononi. Ndio maana tunasisitiza mzazi afike ofisini Posta, jengo la Sukari, ama atumie online basis. Ajaze fomu, apakue fomu, aijaze, then airudishe kwenye email ya uwekezaji@uttamis.co.tz. Na ningependa kuwashauri wazazi, walezi, Watanzania wote waanze kuwawekezea watoto kwa ajili ya kesho yao, maana sisi tupo sasa hivi, Tunafanya kazi, ni watu wazima, tumewaandaaje watoto wetu ambao ni taifa la kesho. Kwa hiyo hii ni muhimu kwa mzazi kuanza kumwekea mwanao kidogo kidogo, kumwekea akiba kwa ajili ya kesho yake. Lakini pia unakuwa haufanyi akiba, unakuwa umewekezea, kwa maana pesa ya mwanao itakuwa inaongezeka. Tunapandisha thamani ya pesa za mtoto wako. Karibuni sana.
Inaletwa kwenu na UTT AMIS, mshirika hakika katika uwekezaji. Tahadhari, thamani ya kipande inaweza kuongezeka au kushuka.